Lakini kama hamjaweka floor, mimi sitaki vumbi hiyo. Nitakuja, lakini kama hakuna umeme mimi huwa naboeka. Sijakataa kuja kanisani, lakini kama ni mambo ya kutoa, mimi sitaki. Sijakataa kuja kanisani, lakini kama ni mambo ya mpaka nisimame nishuhudie, mimi sitaki. Lakini we hujaamua, kwa sababu hujaelewa huu ufalme wa Mungu unahusisha kumtendea Mungu kazi, unahusisha kutoa, unahusisha kumshuhudia Bwana. Kama mwana yuko ndani, hautakwazika na kushuhudia, wala hutatajwa fulani simama usalimie. Maana aliye na mwana ana nini? Ana ushuhuda. Kwa hiyo anangoja hii nafasi ya kushuhudia na kujitangaza itapatikana saa ngapi? Acha na watu wanaokuambia kwamba mimi nataka nije kanisani lakini niachwe tu, msipendi mambo mengi. Ni ugonjwa huo. Usifikiri ndio ustaarabu huo, ndio ustaarabu huo, ni ugonjwa. Ufalme wa Mungu hauna cha kuacha nitulie. Ufalme wa Mungu una kwa moyo mtu amini na kwa kinywa mtu ukiri. Hakuna wokovu, napenda ungwana, sipendi mambo mengi. Nimeokoka mimi na si lazima niambie watu. Nimeokoka mimi si lazima nisinde nikitangaza. Ufalme wa Mungu hausemi hivyo. Hii ni maneno yako unayatunga. Ukiona mtu ana hali hizo ni ugonjwa huo, wala usimsifie, jaribu msaidie. Maana kwa moyo mtu amini na kwa kinywa akakiri, ukapata wokovu. Andiko anasema walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana-kondoo na ushuhuda wa vinywa vyao. Sasa hii hapo ataka damu ya mwana-kondoo ifanye vitu chini ya maji, lakini unyamaze tu kukiri, hapana. Huo sio ufalme wa Mungu. Ukijipata hujisikii kuongea, una hapo ugonjwa umeingia, kuna ugonjwa umekuingia hapo. Na unapaswa ujishughulikie vizuri, kwa sababu kanuni za ufalme kuna vile zinazungumza. Safari ya ufalme kuna vile ilivyopangwa, ya kwamba mnakokwenda lazima kutamka, lazima kuongea. So ukipata mtu ameokoka lakini hapendi kusema, huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Safari hiyo hajaijua bado, hawezi kunyamaza. Mtu mmoja akasema, mimi kama nitazuiwa kuzungumza katika Biblia, kama nitazuiwa kuzungumza nasikia kuumia, nasikia moto umefungiwa ndani ya moyo wangu, nachomeka, nashindwa kuudhibiti. Sababu ufalme wa Mungu ukiwa ndani ya mtu huwezi kuudhibiti, maana ni moto mpaka uongee, alafu nasikia nimefanya sawa sawa. Kwa hiyo ndio tunasema mteule aliyekomaa hasafiri katika ufalme kulingana na mazingira. Na ndio mimi naitilafiana na watu ambao wanahama kanisa kwa sababu hawakuona wanapendwa. Mimi nilikuja ondoka kanisa ile kwa sababu niliona hata ni sisalimiwi, hata sipendwi. Mimi ni mama, lakini kina mama hata hawani hug, hawani. Hujaamua safari wewe. Mimi sina shida kuja kanisani, lakini nataka nionyeshwe. Lakini anytime unasikia mtu anaweka lakini, huyo mtu usiandamane naye, ana matatizo huyo. Safari ni safari. Yesu akasema mtu yote ana lakini hafai kwenye ufalme. Verse 62, Yesu akamwambia mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Kuangalia nyuma inamaanisha ya kwamba nalima lakini nalima lakini. Sasa hizo lakini hazitakiwi, ni forward ever backward never. Ndio maana kama huelewi mpango huo, kama una namna ya kuongea na mke wa Lutu, japo aligeuka chumvi, muulize huko, muulize vipi, kuliendaje, mbona ukawa nguzo ya chumvi? Akakueleza kwamba pale tuliambiwa tusiangalie nyuma, lakini pale mwenzio mimi nilipoona tuondoka, lakini hebu na mimi niangalie hii Sodoma inavyochomeka. Yaani hata ile nyumba yetu pale tulikuwa tunakaa pia huko kuangalia nyuma, kumbe hakufai. Angepewa nafasi ya kusema mke wa Lutu angethibitisha maneno haya ya mstari wa 62 ya kwamba mtu yeyote anayeamua ni kutoka Sodoma, ni kutoka Sodoma, alafu anaangalia nyuma, hafai katika hiyo safari. Kwa hiyo anageuka nguzo ya chumvi, anabaki huko. Wale hawaangalii nyuma, wanasonga mbele. Amen. Ndio maana mteule wa kweli haishi katika wokovu kulingana na marafiki zake na idadi ya watu wanaomzingira. Tulipokuwa shuleni tulikuwa Wa CU members waliookoka about 90 katika shule hiyo. Na tungeenda fellowship ilikuwa inavuma kweli vizuri, na mtu anajisikia vizuri kuwa in the CU fellowship. 90 students wameokoka. Kama wameokoka vizuri au hawajaokoka, Mungu ndo ana mashine za kukagua katika 90 hawa ni wangapi walio sawa. Lakini baadaye, baada ya muda inajulikanaga tu. Tumetoka shuleni sasa, hakuna kuishi kama kundi, kila mmoja ameenda kivyake. Kama ulikuwa unaishi kwa kuogopa kwa sababu unakaa mmoja na CU chairman, ndio maana unajichunga. Umeenda peke yako, sasa kila mmoja anaenda kivyake. Hapo ndio inajulikana aliyekuwa safarini hasa ni nani. Maana naweza kuwa nilikuwa pale kwa sababu ile ndugu hucheza gitaa na napenda kuwa kwaya, napenda sana kuimba kwaya, kwa hiyo nikajiunga pale ili tu uimbe sauti ya pili, sauti ya tatu, usikie vizuri. Haya, kama hiyo ndio imekupeleka pale, siku inasemekana uimbaji hautakuwepo tena, unaachana na hiyo kikundi. Nasema nilikuwa nakaa pale kwa sababu nilikuwa napenda ule uimbaji. Na nasema kwenye dunia hii, ikiwa mtu anaenda kwa ibada kwa sababu ya ile kwaya inapatikana pale, hajaamua safari bado. Kwaya ni tamu na ni vizuri, inafanya ibada kuwa live, but it should not be the reason kwamba wewe unakuja kanisani. Yaani katika ibada hakustahili kuwa na sababu nyingine inayokufanya kanisani kuwe uwe hapo, isipokuwa kwamba sababu ninaiona kwenye kitabu cha Yohana, isipokuwa sababu hii ambayo nakupa kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 6. Fungua pale John chapter 6. Tusikie wengine pale. Mlango wa 6 wa Yohana unaongea habari ya jinsi ambavyo Yesu alikuwa ameombea mikate mitano na samaki wawili, watu wakala wakashiba vizuri. Alafu kuna watu ambao wameamua kumfuata kwa sababu hiyo, na kwingine anawaambia hamunifuati kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kunijua mimi, bali mnanifuata kwa sababu mliona ishara. Sasa akaendelea kujifafanua, mimi mnayenifuata, achaneni na mikate hiyo. Kwa nini kukifanyia kazi chakula kinachoharibika? Ile mikate kama ndio inafanya mzidi kunifuata, mumejengea imani yenu kwa msingi usio halisi. Sasa ule mkate mliokula na samaki mliokula, achaneni nao. Nataka niwaeleze juu ya mkate halisi ambao unastahili kukufanya wewe kuwa safarini. Wakatega kwa makini, mkate gani huo? Haleluya! Sasa akaanza kuzungumza nao kuanzia mstari wa 49, John chapter 6 verse 49. Inasema hivi, baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki aishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa nini? Wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amina amina nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha nini? Cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, mimi ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama nani? Kama mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho atendo. Hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko wapi? Kapernaumu. Basi watu wengi, mstari wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi waliposikia walisema, ni neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Hawa ni watu gani? Wanafunzi.
Yaani hata wanafunzi jamani, wanaambiwa juu ya kula mwili wa Yesu na damu yake, hiyo inawatatiza. Na wanafunzi ina maana kwamba waliamua kumfuata Yesu, ndio maana wakaitwa wanafunzi, kwa hiyo wafuasi wa Yesu. Lakini kumbe wanafuata, lakini kuna ufahamu tofauti walionao unaowafanya wao kuwa safarini. Wamekuwepo na mtazamo ambao unastahili kusahihishwa. Na Yesu anaendelea kuelezea, muwapo safarini hivi, nataka muelewe ni nini kinawafanya muzidi kuwa safarini. Lengo la safari hii ni gani? Tunaenda wapi? Kwa nini tumetoka kule tumetoka? Kwa nini tuko safarini? Tutasafiri vipi na tutafikaje kule tuendako? Kwa hiyo akaeleza, katika safari hii watu wana survive kwa chakula hiki, kwa mkate ambao ni mwili wangu na kinywaji ambao ni damu yangu. Wanafunzi ambao wamekuwa wakija kwa ibada siku zote wanasema kabisa, jambo hili limekuwa gumu kwetu. Endeleeni pale, nani awezaye kulisikia? Wanafunzi mzima wanasema hivyo, yaani hata nyinyi kulisikia linawatatiza. Na Yesu akafahamu nafsini mwake, mstari wa 61, na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walifanya nini? Walinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Yaani kama hivi niko na nyinyi nawaelezea mambo yanawatatiza, je, nikiwaondokea mtasimama kweli? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Hapo hapa, haleluya. Kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Tunaendelea kweli, lakini kuna wengine ambao kuna hali zikitokea hawatakuwepo katika safari. Hao ndio wanaosema kwamba tumekaa sana pale, kanisa yote ni kutoa, kujenga, kujenga, mimi nimekaa zangu. Mimi hapana. Mimi nataka niende kwenye ibada ambayo kanisa imekamilika, haja yangu ni kuabudu. Hataki kipengele cha ufalme wa Mungu kinachozungumzia juu ya kupanda milimani na kukata kila mtu mti wake. Hilo halitaki. Vipengele vingine katika ufalme anaviondoa na kujitengenezea yeye mazingira atakayoyapenda yeye. Kwa hiyo mnaishi na yeye kulingana na anavyopenda yeye. Karibu ibada jamani. Ni kwa nani inafanyikia? Na tunakwenda kuvua viatu huko? Hapana. Mimi sipendi hivi, sipendi vile. Tunaenda kwa ushirika. Mnatoka saa ngapi? Hii kanisa yenu mnatoka saa ngapi? Mimi nataka kuabudu, lakini sio kuwekwa pale mpaka saa 8 huko. Nataka tu naingia, hafa nayo imetosha. Nini rudi nyumbani? Hujaamua safari wewe. Hujaamua safari. Wewe huna haja na Mungu wewe. Hutaki kumpa muda wa kutosha Mungu awe na wewe, unampimia pimia. Hujaamua safari. Nataka kuja kanisani kwenu, lakini sipendi haya makanisa ya kushinda the whole day. Hapana. Nataka tu kanisa tu naenda saa 2, saa 3 niko kwangu, nifungue duka langu. Hujaamua safari. Wewe hujaamua safari. Unacheza na Mungu. Hii swala ya kupimia pimia Mungu, unacheza na Mungu. Hujaamua safari bado, kazike baba yako huko. Yesu akamwambia kazi, we acha wafu wazike wafu wao. Mara ningependa kukufuata lakini nimeoa karibuni, ngoja nikawe na mke wangu. Hujaamua, katulie huko, watu wanasafiri. Kama ulijua hata kukaa na mambo na mke, ulikuja safarini kwa nini? Hujaamua bado. Hivi vigezo unatolea watu, unaambia nani kwamba ningependa kuja lakini munionyeshe upendo? Unaokokea nani? Kaa huko. Ukiangamia si hakuna mtu unaangamiza. It is so serious kwamba watu wanaamua safarini. Bwana asifiwe. Au kwa sababu ya watu. Nilikuja pale kanisani kwenu, ndio kweli neno linahubiriwa, lakini sikupenda vile mlivyo. Sasa neno alipenda lakini hukupenda vile, basi kaa nyumbani. Kaa tu, kwa sababu hasara utakuwa nayo wewe, hujaamua safari. Huwezi kumletea Yesu visingizio ujuaji ya kwamba Yesu ningependa kukufuata lakini kwanza niache. Yaani mimi Yesu nikae nikuache ufanye. Wewe ondoka. Nataka kujua wale wako serious na safari. Watu wa kuangalia angalia nyuma, siko radhi na wao. Sina radhi na watu sampuli wasema hawafai watu katika ufalme wangu. Yaani kumbe Yesu ana ufalme wake na anatafuta watu wako serious kusafiri na yeye.
Ndio anasema kwamba yeyote anatia mkono wake kulima alafu anaangalia nyuma. Sio kwa kumuita, hey, angalia mbele twende. Mwache hivyo hivyo kwanza, geuka chumvi ubaki hapo hapo. Wengine msimwangalie, tusonge mbele. We have no time kwa watu wa kuangalia nyuma. Hivi kumbe ufalme wa Yesu uko serious namna hii? Haleluya. Sasa Yesu anawaambia mmenifuata kundi kubwa kweli hapa, wanafunzi kweli, mnasifiwa kwamba nyinyi ni wa kanisa hili. Lakini kunakuja vipimo ambavyo huwa vinachuja ni nani mshirika halisi kanisani. Nitajivunia sana kanisani kwetu tuko 1000, tuko 2000, tuko 60,000, tuko 100, tuko 50. Lakini swala ni Mungu angalie umati, anaangalia ni nani aliyeamua safari. Na ndio maana anasema ziko njia mbili, moja pana inaingia kila mmoja anapojisikia na wengi wanauona hiyo, lakini njia ya uzima ni nyembamba na ni wachache wanaoiona. Habembelezi mtu, anakwambia njia ya uzimani imesonga, ni nyembamba, hakufichi. Anakwambia ni wachache wanaiona. Kwa hiyo sio wote wajao kanisani wanafaulu kuiona hiyo njia. Jiangalie mwenyewe uone, hivi mimi huu muda wote nakuja kanisani niko upande gani? Niko katika wachache waliofaulu kuiona au niko katika wengi ambao wanajiachilia kwa raha zao kwenye njia pana? Maana tunaweza kuwa watu hapa 200, 1000 tuko nao tele, na kanisa likasifika, lile kanisa lina watu wengi, yule mchungaji anahubiri kweli, ana wafuasi wengi, watu wanaona kweli kweli. Siku ibada imeisha, watu wanamiminia, wanatoka, utafikiri ni wanafunzi wanatoka darasani, yani shuleni, wengi tu wasema hii kanisa kweli ni kubwa, ni kubwa kweli. Lakini Mungu anaangalia, anasema wanaweza kuwa hivyo, lakini kumbe wengi humo miongoni mwao hawaamini. Angalia Yesu anavyosema, anaongea na wanafunzi wake, anazungumza nao kwenye mstari huu, anasema lakini kuna wengine, Roho, verse 63, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, na tuko nao tu. Sasa kama hawaamini, ina maana hatuendi pamoja. Ndio maana una struggle kila ukijaribu kuwatia katika ratiba ya kumtumikia Mungu mnasumbuana. Maana inaanza kwa kuamini kwanza, kumweka Mungu ndani ya moyo. Usimshangae yule jirani yako ambao huwa unaketi naye kwamba mnasumbuanaga kila siku ukimwambia kutenda mambo ya ufalme wa Mungu, mnahitilafiana na unang'ana kumwambia na wewe ni dada katika Yesu, kwani ukoje? Na wewe ndugu katika hata kwa Yesu kulikuwepo tu hapo hapo katikati ya wanafunzi na wengine hawaamini. Ndio maana wewe ujumbe unapokuangukia unalia machozi ukimwambia Bwana nisaidie. Yeye ujumbe unapoanguka yeye anaangalia wenzake. Hey, yule ni kali, umesikia hiyo? Wewe unasikia unapoambia wenzako wamesikia. Unajua sometimes reactions zingine katika ibada huwa zinashangaza. Yaani unasikia unahubiri vitu vizito ambavyo vinagonga moyo. Yaani mtu mwingine anacheka, unashindwa hapa ni pa kucheka kweli. Ni pa kucheka kweli. Yaani badala atoke pale akiwa ameyuka, ameshuka akitafuta Mungu amhudumie, yeye sifa zake ni tofauti. Na pasta leo sijui alikuwa amekula nini, amewaka kweli. Yaani unasikia tu matamshi ajabu ajabu. Pastor na amekuwa mkali leo. Kwanza akivaa ile nguo yake nyekundu tunajuaga tu leo. Asipovaa suti najua leo amejiandaa. Uko katika ufalme tu, lakini we kuna vitu vyako ndio unafuatilia. Leo kuna mtu atapigwa hapa, atagongwa hapa, akivaa ile akivaa kola huwa nafuu. Kama hajavaa kola, hajafunga tai, leo unajua tukitaumana. Yaani umeshajiandaa kabisa. Kuna vile unavyobeba mtumishi wa Mungu na uko pale umeleta ile kasumba ya shuleni ya kwamba Mr. Nani akivaa ile shati ni viboko leo. Nyinyi kwenu haikuwa hivyo. Kwenu haikuwa hivyo. Lakini kwetu tulikuwa tunasikia Mr. Nani akivaa ile shati. Sijui lakini. Hiyo wale wanasema. Sasa mnaenda mpaka kanisani kile. Wewe unapokuwa kanisani haujaumimina moyo wako kubarikiwa. Akili yako inamtazama tu. Na ndio wengine ilisemekana mnaanza kulia, nafikiri umelia kwa sababu umeguswa. Kumbe unazitazama ndevu za mchungaji na kukumbuka mbuzi wako aliyekufa. Sasa yule mama ambaye mhubiri mmoja alikuwa anasema beberu yake iliyokuwa na ndevu ilikufa ikamuma sana. Sasa hii mchungaji ameachilia ndevu.
Sasa anapomtazama zile mama, machozi anamtoka. Mchungaji anamuuliza, mama, inaonekana umeguswa na message. Na wazo langu vile. Sasa kinachokuliza ni tofauti. Hao ndio baadhi ya watu ambao hawajaamua. Wako safarini, yani ndio hao miongoni mwao tunao, lakini wao wana ajenda tofauti tofauti pale. Wana ajenda zinginezo. Na mwingine hana haja ufalme, amekuja kanisani kwa kuwa ameona msichana mzuri pale. So nitakaa hapa na nijifanye mwaminifu kabisa mpaka nisikae kubalika, lengo langu ninalenga huyu. Mwingine ameona pale ndugu ambaye anacheza keyboard na hajaoa, nataka nijiweke karibu karibu. Yaani kama si najua hawaruhusiwi kuoa, sisi watu hatujaokoka. Lakini sasa nikitaka huyu kijana amenipendeza na siwezi kumgusia, atanikemea, akitaniambia kwamba giza na nuru haviendi pamoja. Kwa hiyo ile liliyoko mimi nitaanza kuabudu kanisani mwao na nitavaa vizuri. Huwa navaa vituko vyangu, lakini kwa ibada nitajitahidi, maana kuna mahali ninalenga. Anakaa mbele mbele, akisikia ushuhuda yeye ndio wa kwanza, hata kama atautunga. Asikia uimbaji lazima aje mbele mbele, sadaka anajitahidi kila kitu, mkitaja kufagia yumo, mkitaja kazi yumo. Anataka ajionyeshe kuwa she's such a devoted sister of the Lord. Kumbe analenga dogo pale. Sema dogo huyu wakati atakapojifahamu, atakapojisikia kuwa na mwenzake tu, nataka akiinua macho tu ananiona mimi Sara. Wadogo anakaa tu dogo na anajipendekeza pendekeza, anamsifu kwa Danson, nasikia unaiporomosha vizuri. Kwanza kwa worship unanipigiaga worship vizuri. Ndugu anasikia, oh God bless you sister, nasikia raha. Hai, ikifika kwenye sifa unaitantika tena, wewe unapiga hata uangalii. Hii kitu wewe inanibariki. Anajileta. Na ninaona kwa pastor kunawekwaga soda. Kwa waimbaji huwa hakujawekwa, ni kama watu hamjatambulika nyinyi wacheza vyombo. Nimejitolea. Hii kuanzia leo hii Sprite itakuwa gani yako. Utakuwa unakunywa baada ya kucheza, maana ni huduma pia hii. Kwa hiyo ukicheza keyboard pia ukiketi unywe Sprite. Mchungaji naye baada ya kuhubiri kama anapiga mineral water nayo pia upate. Danson anasikia wow, masista kama hawa si ndio tunahitaji kwa ufalme jamani. Hivi nikimuoa huyu ina maana sina hudumu vizuri sana. Ina maana atasimama na mimi kweli kweli. Mungu anisaidie siku nitakapotengeneza mambo yangu, nitakapomaliza kale kanyumba kangu kale, nijisikie sasa nitakutia mwenzangu ndani. Naomba Mungu mshikilie huyu sister asiende mahali. Haendi mahali, ameletwa na Ibilisi yuko hapo. Wewe unamwambia Mungu bure amweke. Amejiweka tayari hapo. Ndio utakapofikia sema sasa nataka ni muapproach. Ukitamka tu anasema hata nilikuwa nangoja, shangaa unangoja nini? Moja kwa moja. Halafu sasa akimweka maishani ndio wanavua ile ngozi nyingine. Anabaki kutokuamini sasa. Anasema nilichokuwa nakitaka nimekipata. Hii ilikuwa ni jacket tu nimevua. Hivi unafikiri ulikuwa fikiri ni manyoya yangu? Hapana. Mimi nimevishwa tu. Yeye sio manyoya. Unamkumbuka yule bwana ambaye alivishwa manyoya na hayo ili akae kama ni wewe unafikiri hiyo ngozi atakaa nayo muda wote zitanuka? Kwa hiyo inafika mahali acha nivue hizi nguo, maana zile baraka, ule ujanja nilikuwa nataka niufanye nimesha ufaulu tayari. Nivishwa na mama yangu ngozi zile na kila kitu, na baba ashanigusa akaona ni manyoya, na ndipo present chakula changu baba ashakitumia na akaachilia baraka. Mimi zangu sasa hizi nguo hazina kazi, naweza vua sasa, maana baraka nishabeba. Kwa hiyo akifaulu kumnyanyua mtakatifu wa Bwana Danson, akawekwa nyumba, anasema sasa nguo zina kazi tena. Na uzuri ni kwamba, sijui uzuri ama vipi, ukishavishwa ile pete kwenye ushavishwa ile pete katika misingi ya wokovu, wachungaji tunasema tunajua kufunga, lakini kufungua hatujui. Funguo za kufungua hatunaga, tunaunganisha. Tukishaunganisha hatujui kuunganushua, kama hicho Kiswahili kiko. Maana wanasema panga pangua.
Funga fungua. Sasa nasema unganisha unganushua. So wachungaji wanasema sisi tunaunganisha lakini hatujui ku. Kwa hiyo Danson, kuanzia sasa tunakutamka Danson na Mary, husband and wife, na vigelegele juu, ndio mnaandamana. Mkienda kuvua ngozi zenu huko, na ndo Danson unafungua macho, hakuwa kondoo huyu. Mbwa ameingia hapa saa ngapi? Huyu mbweha ameingia hapa saa ngapi? Ndio ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alafu humo humo badala ya kustiki na kondoo wenzako unabaki baki na mbweha, utajipelekea mbweha nyumbani. Sasa pale ameshamaliza pete, imeshaingia kidoleni, umeshaingia nyumbani, uko pale unajinyosha. Harusi bwana, ni kazi, uchovu. Vipi darling, hata umeshoka hivyo hivyo? Ndio mafungua fungua mazawadi yenu hayo na kile kitu mnaanza kufungua na mambo mengine. Kwani naota ama vipi? Si kama naota, ni kama niko katika ndoto niamke jamani. Jaribu kujiamsha, ushtuke katika ndoto lakini ushtuki. Ndio hivyo. Uamini, kwani si harusi? Mbona ninaota kwamba nimefanya harusi na nimeoa huyu, ama harusi yenyewe imepita kwa uhalisi. Ni kweli hata nguo hizi bado zipo, viatu hujavua, yani bado hujabadilisha angalau kujisikia fresh, bado upo upo na visuti vya kweli kabisa, harusi ilikuwa leo. Lakini mbweha huyu ameingiaje hapa? Ukiangalia hapo kando unakuta ngozi ya kondoo iko hapo kando. Ah, ni wewe ulikuwa umevaa hii. Yaani haukuwa kondoo hivi. Lakini sasa mshaunganishwa. Nakwambia sasa utasemaje? Si unifukuze? Ni divorce. Nipige. Natakaje? Nirudishe kwetu. Ukiangalia Biblia hairuhusu. Pale tumeambiwa hakuna kuunganisha, unabaki. Mungu wangu. Mbweha huyu miaka yote ndio hivi sasa. Maana amekuwepo, lakini Yesu akasema kuna wengine miongoni mwenu hawaamini. Kama hawaamini na watu wanaishi katika wokovu kwa kuamini, yukoje hapo? Safari hii ni ya watu, the just shall live by faith. Wenye haki wataishi kwa imani. Huyu haamini. Sasa anaishije hapo katikati yetu? Ana survive vipi? Ni mwenzetu kweli? Miongoni mwenu hawaamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini. Unasikia hiyo? Tuko pale. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo. Hamshtui. Yaani tunaweza kaa hivi maelfu ya watu ndani ya kanisa, lakini Yesu anajua vizuri. Katika maelfu haya kutoka mwanzo ninajua ni 20 tu ndio wanaamini. 20 tu ndio wameona njia nyembamba. Maana maandiko yanasema ni wachache wanaoiona. Kwa hiyo furaha yangu mimi kama mchungaji ni kwamba wanaoabudu kanisani humu wawe wanaamini, wanamjua Mungu. Haitoshi tu nisifike kwa kuwa na nyinyi wengi, wakati Mungu mwenyewe katika rekodi zake hana watu 10,000, ana watu 200. Rekodi za kanisa zinasema ili kanisa lina members 1,000, lakini rekodi za Mungu zinasema katika 1,000 hao, kwa rekodi zangu ni 90 tu. Kwa hivyo 910 hawaamini, wapo tu pale. 910 wanabembea katika njia pana. Mchungaji, hata mimi hata siponiuliza, mimi ajaribu kuniuliza atanitambua. Mimi wokovu wokovu ni wa kibinafsi. Hata yeye mwenyewe huwa anafundisha wokovu ni wa kibinafsi. Kwa hiyo asinifuatilie fuatilie. Akinifuatilia mimi naondoka. Makanisa ni mengi. Mimi huwa sifuatiliwi. Lakini uko pale pale. Unataka uogopewe. Unataka mchungaji ako handle with care. Kama wewe unavunjika, kaumbwe vizuri. Unataka watu walio safarini, sio watu wa kubebwa. Tunabana saa ngapi hapa? Hapana, amua safari. Haikusemekana anayeangalia nyuma mbebeni mwekeni kwa bega. Hapana. Kama anaangalia nyuma hafai. Tuendeleeni mbele. Lutu hakuambiwa mkeo Ameangalia nyuma, amegeuka nguzo ya chumvi. Sasa nitampatia nafasi nyingine ageuke kuwa kawaida, alafu Lutu, tafuta kitambaa umfunge macho kabisa, blindfold her, ili kwamba umuokoe kutokana na kuangalia nyuma. Haikuwa hiyo. Ni safari, ni wewe mwenyewe uamue. Kama unajipata bado unastahili kurudi, rudi. Unajua Gideon, napenda sana mambo yake kumtaja saa yote. Wale watu walikuwa wengi katika vita vile wakienda kupigana, lakini Mungu akataka kubaki na wachache walioamua. Ndio maana akawaambia siku moja, hebu awaambie wale watu, ikiwa kuna yeyote ambaye ni mwoga anaogopa, arudi nyumbani. Unakumbuka hiyo? Na wengi wakarudi, idadi kubwa, watu wazi. Napenda viongozi kama wanaelewa. Nini maisha ya mtu bwana, ukishauao utayapata wapi tena? Heri hivyo. Hatulazimishi, kiongozi wetu halazimishi watu. Amesema vizuri pale, mtu kama anasikia uoga, na mimi nilijisikia sikia hivi, sema hai, nitaweza kweli? Basi alipotamka vile, kusema Mungu umenijibu, nikarudi kwangu nikatulia. Kumbe kunatakiwa ushujaa katika ufalme huu. Usiridhike tu wakati ambapo unapewa ruhusa ruhusa tu, unaambiwa tu ya kwamba kama ujisikii hamna shida. Ndugu, hapa tunapenda watu, tungependa utusalimie, lakini kama unajisikia tu kunyamaza, usishuhudie kitu, barikiwa tu, unauawa wewe. Anayekuambia hivyo anakuua. Unastahili uchangamke, uongee. Ufalme wa Mungu unaongea habari ya kuongea, hii ya kukudidimiza tu, hata usio na shida. Bora umeingia katika nyumba ya Bwana, tulia tu. Naye anakaa hapa, napenda tu tulie. Hivi ufalme wa Mungu unafundisha habari ya kutulia? Hapana. Sasa wakarudi wengi, alafu akasema haijalishi, wapeleke tena kwenye maji, bado tutapima tena. Haleluya, bado tutapima tena. Wewe sikujalishe kwamba fulani huwa haji, fulani hakuji, wewe usimsumbue, wewe usitatizike. Kama unaamini songa mbele, achana naye. Isikusumbue sana, muombe ndio, lakini sikutatiza hiyo, manake uamuzi ni mtu binafsi. Huyu anacheza, wewe ucheze, wewe njoo uabudu. Nashukuru Mungu, mwalimu wa Bible study ameanza hapa Bible study. Karibu hapa kusiwe hakuna mtu, na pakaketi mtu mmoja, pakaketi wa pili, na akaendelea tu, kwa sababu wale waliofika wamefika na safari inasonga mbele. Maandiko yanasema wawili au watatu watakapokutana kwa jina langu, mimi nitakuwa wapi? Katikati yao. Hasemi ya kwamba msinite kwa mikutano ya watu wawili watatu, nataka maelfu. Wewe hujasikia wahubiri wa sampuli hiyo? Anasema kwamba mnataka kuniita Tausa. Hivi Tausa ni town gani? Mbona hata kwa map huwa sioni? Ni Tausa. Tausa ni mji kama Mombasa hivi. Ah, hapana. Hata Voi ni kubwa. It is just a shopping center. Eh? Shopping center. Mimi wanahubiri stadium. Unasikia Afraha, unasikia Nyayo. Stadium. Nahubiria maelfu ya watu. Kama mnanita kwenu, hakikisheni Tausa pia kuna stadium. Na watu wanakuja. Au hawaji hivyo, lakini tunashukuru Mungu tuna stadium. Nasema okay. Nataka watu. Ukiniita kwa mkutano, nataka kuanzia 1000 2,000 kwenda juu hivyo. Hata hiyo 1000 nimeshuka sana. Mimi na stadium iwe packed, hapo ndio ninaitwa. Umeenda zaidi ya Mungu ambaye anasema wawili au watatu wakikutana kwa jina langu nitakuwepo katikati yao. Sasa wewe mhubiri ambaye unajipandisha na viwango. Haleluya. Wewe unaniangalia na ukimya na kesho kesho kutwa utakuwa mhubiri. Mungu anipe uzima nione vile utakavyo operate. Kama utakuwa unachagua chagua. Lakini nashukuru mwalimu wa Bible study hakujali, hakungoja wajae. Kingoja ujae utachelewa katika ufalme. Huwezi jua wale unaoongojea ni wale wameangalia nyuma. Bwana asifiwe. Wale mmechelewa msisikie vibaya, lakini mkisikia vibaya ni vizuri ili sasa muwahi kesho. Mkikimia hivyo ndi vizuri, inamaanisha kwamba imeingia vizuri, kwa sababu mnaweza kuwa msema amen, amen, kumbe inapitia juu, lakini mkinyamaza hivyo ina maana unaniacha isinki. Basi acha isinki tu hivyo. Na umwambie Mungu, Bwana unisaidie, hilo ni la kwangu. Wacha kukasirika. Asema mchungaji naye anaongea habari ya kuchelewa, hajui nini nashika watu. Yeye kama yuko huru asifikiri watu wote wako huru kama yeye.
Mtu anakuwa na kiburi tu hapo. Hey, yeye ana gari, mimi natembea. Yeye anajua kwangu kwanza. Alikuja mara moja tu, aliona yale makorongo, ndio nivuke nifike hapa. Ni kuongea tu. Lakini hamna shida, tunachunga kondoo wa sampuli hiyo. Yaani nikiwa mchungaji kama Yesu mwenyewe miongoni mwa wanafunzi wake alijua nachunga tu, lakini kutoka mwanzo najua hawa hawaamini, wapo tu, lakini nawajua kutoka mwanzo, najua nani haamini. Kwa hiyo kuna mtu mwingine mtashangaa, mnang'ang'ana naye. Wengine ukiongea tu anashika haraka na sasa isha. Akikosea, pastor I'm sorry na analainika haraka. Mwingine utaongea utaongea, mwenyewe akanenda arudi. Yeye hata. Jamani ukienda kama mnasafiri sema tu tunakombea. Jamani kama uji ibada, zungumza, wasiliana, tujue uko wapi. Jamani usipotee hivyo, sisi ni mwili mmoja, tuko pamoja. Jamani tuwasilianeni. Kama uko mgonjwa sema tukuombee, tujue ni nini kimekweka. Huu kuja kwa ibada, wasiliana na mwili wa Kristo, tujue tunakuombea wapi. Anakosa kuja hasemi, anasafiri hasemi, anapotea Jumapili kadhaa hasemi. Pasta anaongea, anaongea ndani ya moyo wake anasema ongea tu, mimi nimeamua, siwezi ambia mtu. Hey, nimekuwa mtumwa, kila kitu niwe ninasema, au ujinga sifanyagi. Sawa sawa, jikalie tu, lakini mwenyewe unajisajili rasmi kutoka mwanzo kwenye kundi la wale waliojulikana na Yesu ya kwamba hawa amini. Haya, sio mimi, tunasoma wenyewe kwenye maandiko hapo. Ehe. Kwa hiyo anasema Yesu hawa ni surprise. I'm not surprised, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo wasioamini kina nani, naye ni nani atakayemsaliti yote anajua. Haya, sio mtu mmoja, walikuwa wengi, alafu miongoni mwao wa kumsaliti akakuwepo pia. Akasema kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa hiyo kuna wengine wanafuatafuata tu, naenda kwa sababu rafiki yangu waabudu pale, hajawahi kuwa na mawasiliano na Baba. Lakini yule ambaye amekuwa na mawasiliano na Baba, ameanza safari yake akazungumza na Baba, kama Joshua na Caleb wanapotoka Misri wana agano na Baba. Hilo ndio linawabeba katika safari ya kwamba tunaenda Misri. Hata njiani watu wakisema nini wakisema nini, na akikumbuka tu tulichosema na Baba. Haleluya! Maana Mungu anasema, Mungu akawaona mateso ya wana wa Israeli, akawaangalia, akafanya mkataba nao, akafanya agano nao kwamba ninawatoa. Joshua na Caleb wakakamata hiyo, wakasikiza kwa makini. Hakuna yeyote atakayesimama mbele yenu atakayewashinda, popote mtakapokanyaga patakuwa ni penu. Ni nani anajua. Hata anaposikia kuna watu wengine wakubwa sana warefu, anakumbuka Baba alisema ya kwamba hakuna yeyote atakayesimama mbele yangu. Kwa hivyo awe mrefu, mfupi, mnene, ilitangazwa hiyo, hatatuweza. Ila wengine wakaamua, tunajiona kama panzi. Wale watu wanakula watu, wale watu hamjaamua safari, ndio maana ni miongoni mwa wale wasioamini. Ndio maana kidogo sufuria za nyama mnakumbuka, ndio maana kidogo vitunguu saumu mnakumbuka, ndio maana kidogo afadhali duniani, kidogo kila kitu afadhali duniani, ingekuwa duniani. Pale kanisani mnaambiwa ukitaka kuoa lazima uwe mwokovu, ukitaka kuolewa lazima uwe na mwokovu. Wokovu wenyewe wako wapi? Duniani imejaa tele. Nikitembea sokoni tu, nikitembea tu ni kanisani nikibo ndugu hata hana haja ya kusema ksisi, nitangojea pale nitazidi kuzeeka. Mimi nikisikia ksisi nitajibu. Maana duniani unaitwa kila oh sister, hiyo oh sister, wajifanya, lakini wanasema hey, hiyo kitu ndio nataka kusikia church. Hiyo kitu wajifanya tu lakini ni vile unaangalia huku na huku, ni vile mama Kenani yuko kibandani pale, nikianza kusimama na huyu mtu itakuwa maswali. Huyu mtu angetokea sasa hivi hakuna watu, akaniita nikaitika vizuri. Maanake pale nikaa kanisani siitwi, hujaamua bado, hujaamua safari bado, hujaamua safari. Ndio maana sauti za Misri pia unazipa nafasi, zikiitana pia unaanza sikiza. Ukisikia harufu ya, ukikumbuka harufu ya vitunguu saumu vya Misri unasema heri kule. Yaani wanaeleza Joshua, wanaeleza Musa kabisa, heri tungefia kule kwenye masufuria ya nyama. Yaani wanayakumbuka, hata wanayataja kabisa masufuria ya nyama.
Yaani hapa sasa tukikaa mara njaa, mara maji, mara maji machungu, mara sijui, mara nyoka, mara nini, kiangazi tele. Alafu Mungu mwenyewe anasema kwenye Kumbukumbu la Torati, nitawajaribu kwa njia mwenyewe nikawacha muone njaa. Mungu mwenyewe aliyetutoa anatuacha uone njaa. Heri kule tulikuwa tunatumikishwa, lakini tukimaliza kuchoka vile tumechapwa na wengine wamekufia kwa udongo. Sisi ambao tunaketi kwenye masufuria ya nyama at least. Mgala muue na mpe. Tunapigwa, lakini baada hapo tunaketi kwenye masufuria ya nyama. Tunakula masufuria, tunakula nyama hata viboko hatukumbuki. Sasa ni huyu Mungu wenu ambaye hata ni asema Musa, hivi ni kwa sababu hakukuwa na makaburi Misri, ndio maana umetuleta hapa tukafie jangwani. Unaona, you see, unaona kile kinazunguka kwa watu wajua wasioamini mahali wanazikwa. They just talk about dying. Hawana uzima. Na tumeona hapa ya kwamba Mungu analeta uzima. Wao wanaongea jinsi watakavyo. Hakukuwa na makaburi Misri, ndio maana ukatuleta hapa. Kwa hiyo mmetoka, lakini unajali nitakavyozikwa hapa safarini. Hawazi Kanani, anawaza hivi hapa tunatembea hivi na hapa mtu akifa atazikwaje kweli hapa? Yaani unaongea jinsi ya kuzikwa. Hata jeneza yenyewe hapa, mbao zenyewe, mtu akifia hapa ni kazi eh? Mbao utazikwaje hapa? Si utafukiwa hivi hivi? Afadhali kule kuna kule Misri afadhali. Hujaamua safari bado. Hujaamua. Sasa baada ya Yesu kuzungumza hivyo, alipoambia kwamba kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Angalia mstari wa 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa watu gani? Miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Uamuzi wa safari. Tunaongea juu ya safari ya ufalme. Sasa wewe muda wote ulikuwa unaenda wapi? Mpaka mwenye safari anazungumza na wewe kuhusu safari ilivyo, na unakosa kuelewa. Kwanza jambo hilo linakuwa zito kwako, linakukwaza, alafu unasema mimi narudi. Hapo unajua vizuri hao ndio wale Yesu anasema kutoka mwanzo niliwajua tu, tuko nao tu. Lakini tukianza kujadili mambo ya ufalme mnabaki wachache. Hata hapa kanisani tuko hivyo, wanaweza jaa hapa tele watu, lakini ukitaka kujua ni nani ameamini, ni nani yuko safarini, bwaga shughuli pale ya ufalme wa Mungu ambayo itamhitaji yeye kuhusika. Sasa pale ndio utapata wawili, watatu, wanne, utaelewa walieiona njia nyembamba ndio hawa, wale wengine tunafuatana tu. Ndio pale wakiambiwa habari ya ufalme na utakatifu wake, anasema sasa hapo hii kanisa na ikae, hakuna mtu mtakatifu. Hata Yesu alisema msiniite mtakatifu, aliye mtakatifu ni Mungu peke yake. Pastor anatuambia tu watakatifu ni kitu hakiwezekani, wacha mimi niende mahali ambapo hatuulizwi. Ndiyo unajidhihirisha kwamba wewe haukuwa safarini. Wewe ni miongoni mwa hawa ambao kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Baada ya hiyo Yesu akamwambia, hey, excuse me please. Hey, mmeamuaje? Mnaniachaje? Mnaniachaje? We, itakuwa aibu. Siku zote nimejulikana na umati mkubwa na nyinyi wengi mnaondoka. I'm sorry kama nimesema kitu cha kuwakwaza. I'm sorry, rudini. Yesu alisema hivi? Hapana. Aligeukia wale thenashara. Basi Yesu akawaambia, tuko mstari wa 67 pamoja eh? Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki, nasi tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mojawapo wa wale thenashara. Unaona maneno ya hawa thenashara, Petro anajibu kwa niaba yao.
Kuondoka, kudefect kwa watu, kuhama kanisa la Kristo Yesu wengi hivyo haikumtisha Yesu, haikumuumiza, kwa sababu kuna vitu vingine vikiondolewa katika mzigo vinakusaidia. Kwa sababu kama hauhitajiki, hauendi kule tunakokwenda, sasa wewe faida yako ni nini katika ule ufalme? Ina maana kwamba ukijiondoa na mapema kwenda kule ulikoamua, the better, ili kwamba usizidi kuwakwaza hawa. Yesu akazungumza siku moja akasema, jihadharini na chachu, maana chachu dogo huchachua donge zima. Kwa hiyo unaweza kukaa na ndugu pale, kumbe huwa ni chachu, akaamua kujikata kutoka kwa donge, usimfuatilie hata kupaka chachu, mtachachuka wote. Akiamua katika, inua mkono mwambie Bwana asante, sasa tutasonga mbele vizuri. Maana huyu alikuwa anachachua wenzake. Tunakutana tunapanga, akitoka pale anadunga sindano wote. Hivi hata nyinyi kweli mtatoa? Ah, mimi sitoi. Tayari. Watu walipledge, mimi 1000, mimi hivi, mimi hivi. Watu 20 wamepledge. Karani pale amepiga hesabu kwa sana, kwa pledges hizi tuna 100,000 na hiyo sementi tutanunua, tutajenga nyumba ya Bwana. Lakini kumbe kuna chachu pale inakaga hapo miongoni, mkitoka inadunga dunga wale wote walio pledge. Ai, by the way, hata mimi naona ni utumwa huu. Kwa hiyo hata wewe utoe, hata mimi sitoi. Ai, umenisaidia basi. Maana hivi nilikuwa naanza kujipanga. Lakini sasa umenisaidia kweli, hata mimi kitu imenijenga. Hata hiyo kitu umeniambia imenijenga kwa kweli. Anaacha. Mkirudi hapa, jamani walio pledge, jamani walio pledge. Zimerudi chini zote. Kwa sababu kuna chachu pale, maandiko yanasema watu wasipojihadhari nayo itachachua donge zima. Sasa wewe ukikaa hapo jipime tu uone. Hivi hapa mimi nilipo nakubaliana na ufalme, lakini jiulize mwenyewe tu, jiite mkutano, kaa hapa na ukae upande huo ujizungumzie. Siku moja nikasema watu waongeleshe nafsi zao. E, nafsi yangu mtukuze Bwana. Huyo ni mtu anaongea na nafsi yake. Ama nafsi yako ina matatizo, iweke mkutano. Ambia nafsi wewe vipi? Hebu nafsi wewe tunakubaliana kweli? Nafsi wewe tunakubaliana kweli? Maana Yesu anasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Sasa wewe nafsi, yani ni vipi hivi? Tunaegemea sana upande mwili ambaye ni dhaifu au unategemea upande wa roho ambaye iradhi? Tusonge mbele. Kwa hiyo Yesu pale pia wakati mwili ulikuwa dhaifu akaanza kusema kuomba Mungu kikombe kimwondokee. Baadaye Mungu akamtia nguvu, roho ikapata nguvu, na yule uradhi wa roho safari ikasonga mbele. Sasa lazima ujipime, kweli najisikia nisiparticipate hiyo kitu, lakini Mungu anaongeaje? Niko upande wa Mungu. Na kila wakati unajiombea na umwambia Mungu, what I'm feeling is not right. Huu mtazamo nilionao si wa kwangu, yawezekana ninadanganywa na moyo wangu. Haleluya. Sababu tunaambiwa moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Sasa inawezekana unachukua maamuzi kutokana na moyo unaokuzungumzia. Uwe makini na vitu vingine unavipima na ufalme wa Mungu na neno la Mungu. Ikiwa unasikia ndani yako unazungumziwa, pima huo ushauri unapewa, utaujua ni moyo unaongea au ni Mungu. Maana unaishi katika maisha ambayo unazungumziwa na pande mbili. Kuna pale Roho Mtakatifu anakuzungumzia, na sasa wakati mwingine moyo wako unakuzungumzia. Wakati maandiko yanaposema kwamba moyo ni mdanganyifu, ina maana moyo unaongea. Maana mtu anakudanganya kimya kweli? Hapana, anakudanganya akikuzungumzia, akikwambia tufuate hapa. Na maandiko yanasema kuna njia ionekanayo machoni pa mwanadamu ni nzuri, lakini kwa Mungu ni njia ya maangamizo. Kwa hiyo kuna vile kwamba unaweza kuzungumzia moyo wako kakuambia njia ni hii, na ukaona hii ndiyo sawa, lakini ukipima na Mungu unaona njia ya kuangamia. Kwa hiyo chagua unasikiza nani. Haleluya. Chagua unasikiza nani katika safari yako. Kuna watu ambao wanajisikiza wao na wanafanya maamuzi na wanakatalia hapo. Hawataki kujua neno linakubali alikubali. Yeye ameshafanya uamuzi, amezungumziwa na moyo wake na amekubaliana na moyo. Hajajua huo moyo ni wa kuchungwa sana. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Dhibiti huo moyo, ukikaa vibaya utakuaibisha muda usio mrefu. Kwa hiyo unakaa pale. Sasa unakaa na mtu ambaye anazungumziwaga na moyo na anakubaliana na moyo na unashikana naye. Ndio maana una pledge Na hata pale neno la Mungu linasema ya kwamba kutotimiza, kutoondoa pledge, kutoondoa nadhiri ni dhambi. Wewe hiyo hutaki kusikia, umeshaifutilia mbali, unasema it was just a mistake hiyo na imepita hivyo. After all kutoa ni hiari ya mtu. Si mimi huyo huyo niliyeweka ndio ninaondoa. Aliyekwambia zinaondolewa hivyo nani? Haziondolewi hivyo. Mungu mwenyewe anasema usije ukasema mbele ya malaika ya huyo malaika ya kwamba nilipitiliwa, maana mwenyewe sina radhi na nini na nadhiri za wapumbavu. Ule umakini unaohitajika. So wakati ambapo unajipata nafsini mwako kuna mielekeo ambayo kiukweli ukipima neno la Mungu haiendi, pale ndio pa kujiombea na kujisalimisha kwa Yesu na kumwambia Baba, nalijua neno lako na kwa uhakika hivi ninavyosikia si kiungu, najiachia kwako Bwana unisaidie. Unajuaje si kiungu? Maana neno la Kristo liko ndani yako kwa wingi. Hiyo ndio msaada wake. Hiyo ndio maana ya wewe kukaa na neno la Kristo ndani yako kwa wingi. Wakati mwingine watu wanakuwa na shida kufanya maamuzi kwa sababu neno la Kristo halimo ndani, lakini linapokuwa ndani, maswali mengine unatangulia kujijibu hata kabla ya kuinua mikono huko na kupiga simu kwa maredio huko na kutafuta maamuzi ya ajabu ajabu. Na watu wengine huko wanao kuambia mimi ni mchungaji fulani, huwezi kujua ni mchungaji wa nani anayekujibu, na unakaa unasema aliyenijibu kabisa kabisa ni mchungaji kabisa. Lakini umesahau nao kuna wachungaji ambao walisemekana watakuja. Huyu ni nabii kabisa, hukujua wewe kuna manabii walisemekana watakuja. Sasa nabii miongoni mwa wale walisemekana watakuja amepiga simu anakupa ushauri unaofuata. Ndio maana unaomba maombi ya ajabu ajabu na vitu vingine umeshikilia vieleweke hivi, unashangaa niliambiwa nikiomba neno ninashikilia hivi. Washikilia nini? Nikiomba mpaka nitazame hivi. Si unafanya matambiko, umetoka kwa mganga kweli au ni kwa mchungaji huyo kweli? Sasa anasema hivi, kwa ajili ya hao wengi miongoni mwao wanafunzi wake wakarejea, na wanafunzi wakasema hivi, Simon Petro akasema tuende kwa nani? Wewe Yesu Kristo ni maneno ya uzima ambayo ndio tunafuata. Haleluya. Petro kwa ufupi anasema wewe una maneno ya uzima. Wewe kwako ndio nyumbani, kwako ndio saa, ndio tunasikiza. Na pale hatuelewi, tungependa kusikia na kuelewa. Tueleze kabisa, tutatega na wala hatatega hiyo, tusikie unavyotushafuta ule mtazamo tuliokuwa nao awali, tusikize mtazamo wako ni upi. Maana tunaishi katika ufalme wa Mungu kwa mtazamo wao, lakini unastahili ujipeane kwa Roho Mtakatifu, jipeane kwa Yesu, jifunzeni kwa Yesu. Uwe unafuta mitazamo ile yako ulikuwa nayo, unaachia Yesu ndiye inatawala. Unafuta ya wazee, unaachia wa Mungu ndio unaongea. Unafuta habari zilizozungumziwa na vitu, unasikiza Mtakatifu. Maana kuna watu wana maroho mengi. Nyingine inaniambia hivi, roho nyingine inaniambia hivi, na roho nyingine tena ikaniambia niketi. Roho nyingine inaniambia nilale, roho nyingine inaniambia niketi, roho nyingine inaniambia nisimame, roho nyingine inaniambia niende. Kwani baba na roho ngapi? Unaenda kwa roho ngapi? Kitu kingine kinaniambia sijui nisitoke nyumbani. Kitu kingine kinaniambia nikasalimie mama Kenani. Lakini kama kitu kingine kinaniambia niende shambani. Nilisumbuka sana siku hiyo. Kitu kingine kinaniambia niende kanisani tu, niende nikaabudu. Lakini nikatembea kwenu wapendwa, nikafika kwa gate, kufika kwa gate tu, roho nyingine inaniambia hapana, nikageuka. Sasa mimi nilikwambia mimi nilikutana na mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Okay. Wewe unashiriki wapi? Mimi huwa sishiriki. Mimi huwa ni mtumishi. Hashiriki, yeye ni mtumishi. Na huwa anaenda mahali roho anamuongoza. Yaani hana maalum. Ni wale ambao wanakuja alafu akifika kwa gate roho anazungumza si hapa. Alafu anageuka. Roho wa Bwana amezungumza si huku. So unaweza kuangalia, unaweza keti sema leo kuna mpendwa pale anakuja. Wapendwa, angalieni pale kuna mgeni anakuja, lakini anakuja akikaribia ghafla anapiga hapa utani. Roho ghafla amezungumza. Ameniambia hapana, acha niende kwingineko. Tunaona vituko wakati huu. Bwana. Roho Bwana kweli anaonyesha vituko. Gei. Imani. Hata kule Mungu hajaongea ni yeye. Nasikia tu ananiambia. Nasikia tu roho akiniambia. Leo amesema nimeonyeshwa ni wewe. Kesho roho amesema si wewe. Kwani anageuka geukaje? Inafika mahali ya kwamba tumjue Mungu akizungumza amezungumza. Alafu mwambie Bwana, Tunataka mapenzi yako ndio kwenye uhai. Kwa hiyo Petro akasema tuende kwa nani? Hapa tunapokufuata tunajua ni wewe peke yako, hakuna alternative. Uwe una mali pa kulaza kichwa, uwe huna, uwe una nyumba, uwe huna, tunaangalia maneno unayotoa ndio uzima wetu. Haleluya. Anasema wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Huo ufahamu ndio unastahili kukuweka kanisani. Haleluya. Huo ufahamu huo ya kwamba mimi hapa nimejuana na Yesu, nimekuja niwe na ushirika na Yesu, nimekuja nimsikie Yesu anavyosema. Akili yangu iko kwa ile sauti ya Yesu inavyozungumza. Ndugu yangu ananiangalia vibaya, ananiangalia vizuri, hiyo sio ilinileta. Nimeketi nyuma, nimeketi mbele, hiyo sio tatizo. Inachonileta kanisani, nataka kusikia Yesu wangu anasema nini. Mahali nimeketi sio tatizo. Wengine wameketi kwenye viti vya plastiki, mimi nimeketishwa kwenye benchi za zamani, sio tatizo. Maana wakati tunanunua viti polepole huku tukiendelea kuondoa benchi za nyuma. Sasa wamewahi viti mbele, wao katika viti vichache vilivyonunuliwa, wewe ukaeti kwenye benchi kwanza. Wengine wameketi starehe, mimi naketi kwenye benchi, nasikia kudharauliwa. Shirika liangalie hivi, yani ni wacheki tu. Nimewapa hiyo ni ya kwanza. Next time tende niketi kwenye benchi, siabudu tena pale. Usiabudu, haujaamua safari. Watu wanapenda sana starehe. Anataka hiyo crusade yake anya. Akitaka vizuri, vingi, weke kwenye stadium tuketi. Ndio sasa atuhubirie. Pale mara mnaketi chini, hiyo kitu inaniudhi sana. Ni maana mleso yangu niketi chini, ati ni mtu naenda kusikiza. Kama hiyo ndio imekuleta, rudi nyumbani. Hujaamua safari bado. Lakini ukiwa pale kwenye mkutano, hata pale unaketia huna habari, kwa sababu akili yako iko pale kwa uzima unatokezea. Kule kwenye uzima unakotokea. Unajua usingizi ni kitu kizuri sana. Wewe hujawahi kushikwa na usingizi mahali ambapo si pazuri sana. Ushaenda kwenye kesha au kwenye mkutano wa usiku hivi na ukalemewa na usingizi na kuna giza na unalala tu hapo na usingizi unakupata. Nzuri. Ukilala kesho kipambazuka ndio unaangalia nilikuwa nimelala hapa. Yaani mazingira sio neno, mbona usingizi alikuja akakubeba, hutaki kujua. Ndio maana mgeni wako anasinzia hata kwenye kiti, huja mwambia kalale wapi, hata kabla hajajua kule utakakompeleka kitanda ni kizuri, ni mkeka au ni godoro la aina gani, tayari hapo kwenye kiti anasinzia, maana amekuja huyo. Unanielewa eh? Usingizi ushakuja huo, unakuja unalala, haijalishi uko wapi, unalala tu. Na ndio maana darasani watu wanalala na hakuna anayekubali analala. Are you sleeping? No, no sir, no sir. Hakubali. Hapa kanisani, brother unasinzia. Hata na pastor niko macho. Hujui kwamba kwa kipindi cha sekunde kama 20 na kutazama tu ukiwa umefunga macho. Lakini umefungua sasa na no, pastor I'm not sleeping. Sir. Unakataa nini? Umekuja usingizi na tumekuona. Sisi tulio tunakuona vizuri. Brother jamani, amelala. Kishtua ndio nini? Hata niko macho kabisa. Hata naona nasikia vile mnasema. Tumesemaje? Sisi tuko kwa ibada. Tuko ibada, lakini wewe unasema unasikia mhubiri anasemaje, amesemaje? Sawa, naelewa, lakini mimi naelewa. Unafaa ukutane na wale ambao watakushtua. Akwambia brother, umeambiwa ufunge kwa maombi, na una shoot katikati ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunapofunga ibada hii, watu wanashindwa, tunasikiza neno, huyo akufunga kwa maombi ametokea wapi? Si umesema unaelewa kinachoendelea? Basi unapata mtundu mwenzako. Mwambie, brother, umeambiwa usimame ufunge katika maombi. Na una shoot tu. Kwa sababu unataka kuzuia aibu, usijifanye kwamba unaamka amka. So ili kuonyesha kwamba niko macho sana, Unaamka. Tunakushukuru Baba kwa ibada imekuwa njema. Na mchungaji yuko pale mbele amechachamaa na neno la Mungu. Haya. Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa tulipo.
Angalia vizuri uko katika miongoni mwa watu gani? Maana walikuwepo wanafunzi wote vizuri tu, lakini kundi la kwanza likaanza kukwazika na maneno ya ufalme. Yesu anaongea swala kabisa linalowaweka safarini ya kwamba wale mwili wangu na wanywe damu yangu, hicho ndio chakula cha ufalme huu. Hilo linawakwaza. Ameeleza zaidi, ikasemekana wengi wanafunzi wao wakarudi nyuma, wasiandamane naye tena. Sasa wakabaki wachache ambao wanajua kinachotuweka kanisani ni maneno ya uzima tunayopokea. Tuwe tulisalimiwa, hatukusalimiwa, tumefuata maneno ya uzima. Tuwe tulisimamishwa tushuhudie, hatukusimamishwa, tumefuata maneno ya uzima. Tuwe tulipewa juice baada ya ibada ama hatukupewa. Kuwe kanisani huwa kunapikwa ama hakupikwi, tumefuata maneno ya uzima. Maana mtu mwingine anataka hata apewe na fare ya kurudi. Nimeabudu pale hivi narudi mwenyewe. Hawezi kushukuru nimetoka mbali, hata kanikodisha hata boda boda. Kanisa hata 50 bob ya boda hakuna. Narudi miguu. Huko kuna upendo kweli? Tumefuata maneno ya uzima. Unataka tukulipe kwa sababu ya kuja kwako? Kaa. Haleluya. Mchungaji anasema watu wakae. Anacheza. Watu wakihama wote je? Sasa hata Yesu mwenyewe hakuogopa watu kuondoka. Hata wale 12 waliogeuka, aliwageukia hata nyinyi vipi? Hakuambia nawaomba jamani, hii ni aibu. Nyinyi msiondoke please. Aliambia hata nyinyi mnataka kuondoka. Ina maana kama mnataka kuondoka mimi sijali. Lakini ahimidiwe Bwana. Wakapatikana wachache walioona njia nyembamba. Petro akasema waondoke wengine wasiojua kinachowaweka safarini. Ila sisi tunajua maneno ya uzima ndio yanatuweka pamoja hapa. Tunafuata maneno ya uzima. Ndio sababu kuwe na sakafu, kuwe hakuna, kuwe na tiles, kuwe na vumbi, bora neno la Mungu linatoka pale. Tunaabudu na tunasikia. Tunaabudu hata chini ya mti, bora neno la Mungu lipo. Amen. Tutafanya mipango mingine ya kujenga vizuri baadaye, lakini kwanza neno la Mungu tulikamate. Ufalme wa Mungu kwanza tuwe nao kwanza, vingine vyote tutazidishiwa. Haleluya. Tumeongea juu ya safari ya ufalme. Ndivyo ilivyo. Uko safarini kwa sababu mazingira ni mazuri? Hapana. Kuwa safarini kwa sababu